Lakini sio mpango nani? Wa Mungu. Wako kinyume na mpango wa Mungu. Wanataka wasiongezeke, wanataka wasijengeke, wanataka wakae kibinafsi, wana mambo ya kibinafsi. Akasema hapana, tushuke twende. Haleluya. Mungu anasema tushuke twende. Ninachozungumza, lile patano lilikuwa na nguvu. Wale watu walikuwa na nguvu, walifanya kwa nguvu zote, walifanya kwa nguvu zote, na kila mmoja alifanya, kila mmoja alifanya, na ile kazi ikaendelea. Wakasababisha Mungu na kamati yake washuke waende. Mungu akashuka na kamati yake kwenda kule, akaona kweli hii kazi inaenda, inaendelea, lakini sio mpango wa Mungu. Nini tufanye? Tuwachafulie usemi wao, ili watakapokuwa wanasema leta tofali, hamuelewi alete nini, leta hiki, hamuelewi alete nini. Biashara ikaharibika, mambo yakashindwa kwenda. Ndivyo ambavyo waliwachafulia. Ule mnara haukujengwa, ule mnara ukawa umebaki hivyo, na wale watu wakasambaratishwa. Maana yake ninachotaka kuzungumza hapa, wale watu hawakuwa ni mpango wa Mungu, lakini ile nguvu ya pamoja, ule umoja ulikuwa na nguvu. Basi tuige hata vile ambavyo ni kweli haukuwa mpango wa Mungu, lakini tuige ile nguvu yao, lile patano lao, jinsi walivyokuwa wana patano, jinsi ambavyo ile kazi iliendelea, kazi ile iliendelea. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wale watu kilichosababisha ni ile patano, ni ile kunia mamoja, ile kuondoa ubinafsi, ile kusema ni mimi tu. Waliondoa ile, wakasema tunataka tufanye. Hata kama kuna uzuizi vya mawe hayapo, tunafanya kwa namna yote, tunafanya. Nguvu ya patano. Haleluya, haleluya. Biblia inasema, tumesoma katika kile kitabu cha Mathayo, Biblia inasema, anasema amini nawaambia, wawili wenu watakapopatana katika jambo lolote, na akasema nataka niwaambie, kwa kuwa wakiwa hawa wana nguvu, wana mamlaka, wana uwezo, watakaposema tunataka tulifunge hili lisiendelee, anasema kwa kuwa tayari wana mpango mzuri na Mungu, watakapolifunga hilo jambo, basi litapata kibali na mbinguni, litafungwa. Na jambo lolote watakalotaka kulifungua hapa duniani litakuwa limefunguliwa na wapi? Mbinguni. Haleluya! Na pia watakapopatana katika kuomba jambo lolote lile, wakatambua kuomba jambo lolote lile, kwa kuwa wamekusanyika hao wawili watatu, wakasema tumepatana, tunataka tufanye hili. Nataka nikwambie, Mungu anasema atashuka hapo hapo, majibu yatatokea hapo hapo, matokeo yatatokea hapo hapo. Nguvu ya mapatano. Haleluya, nguvu ya mapatano. Nataka niwaambie mchungaji, ndugu yako, rafiki yako, una watu wazuri sana, una watu wanaojua Mungu sana, lakini kunawezekana kuna moja hapa ana roho ya ubinafsi, kuna moja hapa hajakaa sawa, kuna moja hapa hajakaa sawa. Nataka nikwambie, tukakaa pamoja wote sisi sote tukania pamoja, tukafanya pamoja. Nataka nikwambie, oho, ghorofa linainuliwa juu, ghorofa linainuliwa juu, takuwa mahali pa juu, takuwa mahali pa juu, maana tumepatana, maana tumepatana. Haleluya, haleluya. Wana wa manabii, ukisoma kitabu kile cha Wafalme wa Pili ile sura ya 6 ule mstari wa kwanza na wa pili, wana wa manabii wakasema, mtumishi wa Mungu, mahali hapa tuketipo ni padogo, ni padogo, tupe nafasi, tupe ruhusa, twende tukatafute ili tupate kupajenga mahali hapa, maana ni padogo. Haleluya.
Wafalme wa Pili sura ya 6 mstari wa kwanza na wa pili.
Neno la Bwana linasema, tutwae huko kila mtu mti mmoja, ili tujifanyie huko mahali pa kukaa.
Ndiyo. Ndiyo.
Akajibu, haya, nendeni.
Haleluya! Hapa tunapoketi, hapa tunapoabudu ni padogo, ni padogo. Tunaomba kibali, tunaomba kibali chako, twende tukakate miti ili tupate kupatanua pawe pakubwa. Akasema Kangalawe, nendeni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nguvu ya mapatano, nguvu ya mapatano ina nguvu na ina matokeo na inafanya kazi pale watu watakapopatana. Haleluya! Kuna wale wakoma, Wafalme wa Pili ile sura ya 7 mstari wa 3 na wa 6, Biblia inasema kule Israeli kulitokea njaa. Kulipokuwa kumetokea njaa, na wakoma walikuwa wanatengwa na jamii, walikuwa wanakaa kabisa pembezoni, walihesabiwa kama wanalaana, walihesabiwa kama wafai, wakatengwa. Sasa Israeli kwenye wenyewe wanene wao wenye hawana tatizo, Biblia inasema kukawa na njaa. Sasa na kule waliotengwa ndio balaa. Sasa Biblia inasema wale wakoma wakasema hivi, njaa imekuwa kali. Israeli kule nako wamesha, vyakula vimeisha, wamekula mpaka punda, punda imeisha, wakala hata mpaka vichwa vya punda vikaisha, wakaondoka wakaanza, wamekula njiwa zimeisha, mabanda ya njiwa, kile kinyesi chao wakakitafuta wakasaga, wakaanza kula, ukawa ndio unga kinyesi cha nini cha njiwa, wakaanza kula. Hali ni mbaya, hali imechefuka, ikafika mahali wakaanza kusema sasa kilichotukia tuanze kula na sisi wenyewe. Wakafika, mtamtoa mwanako leo, tumule leo, halafu kesho tutampa mwingine. Ikaanza mama mmoja akatoa mtoto wakamla, ehe, ikafika mwingine, oho, muujiza ukatokea. Sasa narudi kwa wakoma. Wale wakoma wakasema tukikaa hapa tutakufa. Haleluya, tukikaa hapa tutakufa. Haya, tukisema twende Israeli walikotufukuza, walikotutenga, nako kuna njaa, tutakufa. Tukikaa hapa tutakufa. Kwa Washami kuna nini? Kuna chakula, lakini ni maadui zetu. Tufanyeje sasa? Wakafanya maamuzi, wakapatana. Wale wane, Biblia inasema wakapatana. Walipopatana, Biblia inasema wakasema sisi tunaenda kwenye chakula, twende kwenye chakula huko huko kwa Washami. Nataka nikwambie ni maadui wetu, lakini kama watatuua tumesema hewala imefika, lakini pengine Bwana anaweza akatutokea, tutasema asante Bwana, maana ametutokea. Wakapatana wote wale, wakaondoka, wakaanza safari kwenda kwa maadui, wanasema sisi tunaenda. Biblia inasema walipokuwa wanaenda, Bwana akasikia kilio chao, Bwana akaangalia kulia kwao, Bwana akaangalia kutembea kwao, Bwana akaangalia. Biblia inasema akawasikizisha kishindo chenye nguvu. Akawasikizisha kishindo chenye nguvu. Biblia inasema wakaanza kutembea bu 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 bu. Oho! Washami wakasema Israeli wamekodi majeshi, amekodi majeshi huko, wanakuja kutuua, wanakuja kutumaliza. Tena ulikuwa wakati wa majira ya kula, wanakula vyakula wameshaviandika viko mezani. Ah, ni masakara. Wakafika pale wakakimbia, wakaacha vyakula vyao viko mezani, wakakimbia. Nataka nikwambie wale wakoma, kwa kuwa walipatana, kuna nguvu katika patano, kuna nguvu katika patano. Mungu anatembea katika patano. Tukiamua, nataka nikwambie, Mungu anatembea kwenye patano. Wale watu hakika nasema Washami wakakimbia, wakoma wakaingia. Walipoingia wakakuta meza yako mezani kumechafuliwa, vyakula vimejaa hapo. Biblia inasema wakala, wakala wakashiba, oh, wakasaza.
Mlango wakabeba, baadaye wakavibeba ambavyo havibebeki. Nataka nikwambie, nguvu ya patano ina matokeo. Nguvu ya patano ina majibu. Tukiamua kupatana leo, sisi sote tukawa kitu kimoja, sisi sote tukania mamoja, sisi sote tukaomba kufanya. Nataka nikwambie, mahali hapa ni padogo, mahali hapa ni padogo, tumeshajaa. Angalia sasa, vimeletwa viti mpaka madhabahuni kwenye 18 ya waimbaji vimekuja hapa. Maana yake ni kuashiria mahali hapa ni padogo, mahali hapa ni padogo, mahali hapa ni padogo. Kunahitajika nguvu ya mapatano, kunahitajika nguvu ya mapatano, kunahitajika nguvu ya mapatano. Yo ya basaka rababa. Namuona mtu mmoja hapa, neno linasema na yeye. Oh, ya basaka. Namuona mtu hapa, neno linasema na yeye. Na mahali hapa ni padogo. Wale manabii wakasema ni padogo, akasema nendeni. Kangalawe yupo hapa, anasema nataka nikwambie,
Pale Kimara eneo lilikuwa dogo sana. Wale watu walikuwa wanaishi, mimi nakumbuka tulikuwa tunaingia, unaingia kama unaingia shimoni, afu kwa usigiza hata hivi vifeni hamna. Lakini Bwana akawajalia.
Bwana akawatokea, Bwana akawatokea hali pale walivyo, lakini bado wamepatana. Wamenunua majumba pembeni, wamenunua majumba, na mimi nilikuwa nashirikishwa kila linalonunuliwa nashirikishwa, na wakati mwingine nakwenda kuwa shahidi. Wamenunua majengo,
Wamenunua majengo kila kona huku, sasa wamejitanua. Mahali pale ni papana, mahali pale pana, yani panaingilika, mahali pale patakuwa na parking, mahali pale patakuwa vizuri. Ni kwa sababu watu walinia mamoja.
ni kwa sababu walipatana, ni kwa sababu wameshikana. Nataka nikwambie, watu wa Galilaya ni watu wazuri, watu wa Galilaya ni watu wenye uwezo, watu wa Galilaya Mungu anawatokea, watu wa Galilaya Mungu anawaona. Mkipatana, mkipatana, ghorofa linainuka kama uyoga, nyumba zinainuka kama uyoga. Tukipatana, tukifanya, Masai yule akaleta ng'ombe kutoka Umasaini. Nataka nikwambie kila kitu kinaeleweka. Nataka nikwambie tu, nguvu ya mapatano ina matokeo, ina majibu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hata kanisa la mitume lilifanikiwa kwa sehemu kubwa kwa sababu walikuwa wamepatana, kwa sababu walinia mamoja. Mwenye kiwanja alileta hela zake, aliuza kiwanja, alisema na kiwanja. Yule asiyekuwa nacho alikula kama kawaida, kama ambavyo hana yeye alikula kama anacho. Ni kwa sababu walikuwa na patano. Lile patano lilikuza kanisa, lile patano liliinua kanisa, lile patano liligeuza Yerusalemu yote mpaka huko Samaria kukapinduka kwa sababu ya lile patano. Nataka nikwambie, nguvu ya pamoja inafanya mambo makubwa yasiyo ya kawaida. Haleluya, haleluya. Kinachotutesa leo ni ubinafsi. Kinachotutesa leo ni ubinafsi. Kuna watu hapa wanaishi nyumba unafikiri kama kaparadiso fulani fulani. Ukisema hapa hata pakutema mate sipaoni. Maana hapa hata kajumba alivyo kajenga, ehe, kiparadiso kidogo kidogo. Oh, ya basaka baba. Lakini nyumba ya Bwana kunguru wanakunya humo, wanaingia wanakunya humo. Kila siku wamama wanakuja kudeki, kunguru wameshaweka vitu vyao, wameweka mifupa, wameweka chokaa, lakini kale kajumba kale kazuri, hata kunguru hapenyi, hata inzi haingii. Oh, ya basaka rabo, ikarabo. Nataka nikwambie kinachotutesa leo ni ubinafsi. Sauti inaniambia kuna watu wana nyumba mbili hata tatu mpaka nne hapa. Anajenga anamaliza hii anaingia na nyingine. Anajenga na hii anaingia na nyingine. Kuna sehemu nilikuwa nimeitwa. Nilipokuwa nimeitwa akasema mtumishi wa Mungu, ni Mungu amenijalia, naomba wewe ukaiwekee wakfu nyumba fulani ya kwangu. Mungu amenipa pale Kibamba. Nikaenda kuiwekea wakfu. Nilipoenda kuiwekea wakfu nikaangalia mtu mwenyewe na nyumba aliyojenga, nikasema asante Yesu. Mungu anawainua watu wake. Tumekaa kidogo ndani ya miezi 8 ananiambia Ndio tunaanza kujenga sasa hivi. Sasa hivi ndio niko kwenye kozi ya 8. Lakini nyumba anabadilisha badilisha na tuko naye. Haleluya. Roho ya ubinafsi. Nataka tuwe na roho ya patano. Tukipatana, kaywangu, tukipatana inawezekana. Biblia inasema, tumesoma lile andiko Mathayo, anasema wawili wenu watakapopatana. Kwenye ndoa kuna wawili wanapatana, wakishapatana wanatoa mjengo, wanatoa mjengo. Tena wakati mwingine mpaka kagorofa katatu, wawili tu wamepatana, alafu kitu kinaonekana, kitu kinaibuka, wawili tu. Sasa leo tuko zaidi ya wawili, alafu mjengo wenyewe wa kanisa haunaga partition. Haunaga partition, ni ukuta ndi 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 ndi, imeisha. Haleluya. Wewe umeweka hii library, hii ni nini, hii ni store, hii ni jiko, hii ni nini, hiki chumba cha kusomea mzee, hiki ni master, hii ni nini, korokoro mpaka mpaka. Nyumba ya Bwana meiacha katika hali ya kuharibika. Nyumba ya Bwana meiacha katika nyumba ya Bwana. Nataka niwaambie, nguvu ya mapatano ina matokeo. Kuna watu wanafanya biashara hapa na Mungu amewainua. Na mzee huyu anaombea sana. Kuna watu hapa wameajiriwa, wana mshahara wao mzuri kabisa. Miaka fulani mwinjilisti mzee amelala, mzee Mayala. Mzee Mayala wakati anafanya kazi ya Mungu alikuwa amepewa lipunda fulani hilo la kwenda vijijini huko, limechoka limechoka. Wamama watano pale, wakina mama WK, WK au ni watu fulani watano, wakasema huyu ni baba yetu, anatulisha kila siku neno la Mungu. Sisi Mungu ametubariki, inakuwa watano wakapatana. Wamama walipopatana miezi 5, Biblia inasema ibada moja, wanasema baba yetu tuna neno na wewe. Walipofika tunaomba uje hapa, yani hapa Kamtoa madhabahuni, njoo hapa. Wakasema funguo hii tunakukabidhi leo, gari lipo hapo nje. Kwenda kuangalia mzee amezoea lile la gia, kuweka gia mpaka ukanyagie, ufanye namna gani, kapewa vitu laini. Haleluya! Watano tu walipatana, kitu kikaonekana cha milioni 32, watu watano kwa miezi 5, kitu kikaonekana. Nguvu ya patano ina matokeo. Naomba niseme, namalizia. Naomba niseme, tukiamua kupatana leo hii, tukiamua kupatana leo hii, ni kweli madirisha haya yanaingiza hewa, luva zinaingiza hewa, nini na nini na nini, lakini hivi navyo vimepitwa na wakati. Haleluya! Vimepitwa na wakati. Vimepitwa na wakati mzee. Kunguru anapita humo, kila kitu kinapita humo. Ni kweli kahewa kanaingia, lakini imepitwa na wakati. Kuna mtu linamwingia, kuna mtu linamwingia, kuna mwanamke hapa linamwingia, kuna vijana hapa linaingia, kuna wanaume hapa linaingia jambo hili. Wanaume sisi tumekuwa wagumu sana. Mungu atusaidie. Ugumu uondoke kwa jina la Yesu. Ugumu uondoke kwa jina la Yesu. Wanawake wanapata pesa, wana mikoba. Yaani ndani ya miezi miwili mitatu kahela kapo haka kengi. Lakini ukigusa baba, hamna. Wamama, vikoba vifanye kazi ya Mungu. Haleluya. Haleluya. Nazungumza nguvu ya mapatano. Sasa ngoja niseme jambo moja hapa. Haleluya. Nataka kwenda kumaliza. Matokeo katika nguvu ya pamoja.
Matokeo katika nguvu ya pamoja. Nataka